الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiendelea na darsa كتاب الأدب المفرد للإمام البخاري رحمه الله تعالى، tulifikia katika hadith zinazofungamana na adhiya alizokuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا رجل من أسلم يقال له مجزأة قال سمعت عبد الله بن أبي أوفى عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يدعو: اللهم لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، اللهم طهرني بالبرد والثلج والماء البارد، اللهم طهرني من الذنوب ونقني كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. هذا الحديث قد مر معنا، قد مر بمعناه في الحديث الذي مر قبل ذلك. Tulizungumzia hadithi kabla ya hii ambayo maana yake ni sawa na hii hadithi. Allahumma lakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi. Umhimidi Allah subhanahu wa ta'ala himdi ambazo lau kama zingelikuwa ni kiwiliwili zingelijaza mbingu na ardhi. Wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du, bimaana ni himdi nyingi sana wamhimidi nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allahumma tahhirni bilbardi wathalji walma'i albarid, hii tulizungumzia katika darasa iliyopita. Ma yukhadhu min alhadith du'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam بالطهارة الكاملة التي لا شوب فيها ولا دنس يعتريها. دعاء ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amtahirishe kikamilifu kiasi ambacho hakutabakia na uchafu wowote wa dhambi. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا عبد الغفار ابن داود قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن موسى بن عقبة عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كان من دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث الجامع العظيم يستعيذ بالله تعالى من زوال نعمته. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi ambayo imekusanya mambo makubwa ndani yake, ajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kuondokewa na neema alizompa Allah subhanahu wa ta'ala, yani ni'mat al-islam wal-iman, neema ya Uislamu na iman na nyinginezo katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Wa kullu ma an'ama Allah ta'ala bihi 'ala al-'abd yasta'idhu al-'abdu billahi ta'ala min zawalihi anhu. Kila neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mja, atakikana mja amuombe Allah subhanahu wa ta'ala Amuhifadhie neema kama zile, asimuondoshee. والإنسان إذا لم يهيأ بأسبابه لحفظ نعمة الله عليه بشكرها والقيام على ذلك أزالها الله تعالى عنه، وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، أو وقال الله سبحانه وتعالى كما قال موسى عليه الصلاة والسلام: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Ibrahim, baada ya kueleza matukio katika yale yaliyojiri kwa Musa alayhi salatu wassalam na watu wake, akasema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Kwa hivyo neema inapomjia mja ana jukumu la kuishukuru neema kama ile, na ikiwa ile neema hata ikabili kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ataiondoa. Lianna an-ni'mata saydun wash-shukr qaidun. Neema ni kama windo umelipata, na kile kinachoweza kuifunga ile neema na kuizuia, kama vile windo unapowinda mnyama, watakikana umfunge yule mnyama ili kuizuia ile neema isikuondoke, ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama ile. Kwa hivyo mja akipewa neema na Allah subhanahu wa ta'ala asishukuru Allah subhanahu wa ta'ala, neema kama ile ataiondoa. Ndio hapa Mtume sallallahu alayhi akasema, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika, akajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kuondokewa na neema ambayo Allah amempa. Wa tahawuli afiyatika, yani tabaddulaha. Wa tahawul huwa taghayyur ash-shay wa infisaluhu an ghayrihi, ni kitu kubadilika, kilikuwa hivi kikawa vile. Wa tahawul al-afiya ibdalu as-sihhati bil marad. Hapa kusudia Mtume sallam kule kubadilika siha ikaja badala yake maradhi. Walghina bilfaqr, Allah amempa uwezo, ana utajiri, mara ghafla kumebadilika amekuwa maskini. Walistitaati bilajz, alikuwa na uwezo wa kufanya ibada, aweza kuchangamka, ghafla amekuwa ajiz, hawezi kufanya chochote. Ila ghairi dhalika min suwari tahawul alafiya, na mifano yake ni mingi, kubadilika afya ikaja badala yake jambo ambalo haridhii mwanadamu likampata. Qala wa fujaati niqmatika, fujaa bimaana shay alladhi yati baghtatan, kitu kinachokuja ghafla, kitahamaki kishafika. Waniqmatu aluquba, ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walintiqam bilghadab wal'adhab, na Allah kukupatiliza kwa ghadhabu zake na adhabu yake. Wa jamii sakhatika, na najilinda na wewe kutokamana na kila hasira yako ya Rabb, niepushe na hasira zako. Na ukitizama hii dua ni adhimu sana, hata kikana Muislamu daima ashikamane na dua kama hii. Nas'al Allah ta'ala an yu'idhana min zawali ni'matihi wa fujaati niqmatihi wa tahawul afiyatihi wa jami'i sakhatihi innahu huwal barrul karim. Allah atuepushe na yote haya. Ma yu'khadhu min alhadith مشروعية الاستعاذة من أربع عقوبات في كلمات جامعة لأنواع من الشر. Pendekezwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kujilinda na yeye kutokamana na adhabu hizi nne Zilizotajwa katika haya maneno mafupi ya Mtume sallam ambayo amebeba ndani yake kila aina ya shari, kujiepusha na kila aina ya shari. Sote tufahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waja wake neema mbalimbali. Wa sababu baqa'i ni'ma shukruha, kama tulivyotaja sababu ya kubakia ile neema ni kuishukuru ile neema. Na kama kuna neema, hakuna neema kubwa zaidi kuliko mja kupewa neema ya Uislamu. Na atakikana neema kama hii ajibidishe sana ili ibaki na yeye kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala asimuondolee. Neema ya talab alilm, neema ya kutafuta ilmu ni katika neema kubwa sana ambazo Allah subhanahu wa ta'ala humpa mja wake. Sio kila mmoja hupata neema kama hii. Hivyo kwa talib alilm awe atashikamana sana na hii dua, Allah subhanahu wa ta'ala amdumishie neema kama ile. Wako ambao walikuwa katika jaddatu talab, atafuta ilmu, kisha ghafla tu haonekani darasani, haonekani, ghafla umuona mbadilika, ghafla umuona, wallahi nasallallahu thabat. Wako vijana ambao nakumbuka walikuwa wakihudhuria darasa wakosi, afuatiliza na daftari. Sasa hivi karibuni baadhi yao utakutana nao njiani huko, amevaa cheni, amevaa kofia chepeo kiajabu ajabu, amevaa manguo, amekuwa katika lile kundi waliita nani, yoyoyo sijui mayayo sijui nani hao. Hawa mitaani wanaoshika watu kabari waitwa nani sijui, almuhimu hawa huku majengo majengo hao. Ghafla amekuwa kundi hilo, sio yule ambaye alikuwa akisoma Quran, alikuwa akihifadhi ahadith, pengine alikuwa akihifadhi ajzaa za Quran. Ghafla amebadilika, amekuwa mtu. Si ujanja wala si werevu wa mtu, ni Allah subhanahu wa ta'ala akupe thabati. Na neema ukiichezea itaondoka. Eti Allah subhanahu wa ta'ala amekupa uwezo wewe, kila siku basi kutawekwa kondoo mzima wa kuchoma, mbuzi mzima wa kuchoma, sijui wali aina 10, mchele wa aina hii, mchele aina ile, kisha ukija uguseguse, kisha useme nini, hii yote mwaga. Ukiangalia mapipa hasa katika baadhi ya dua al-Khalij utapata israfi inayofanywa. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala tupelekea huko. Tizama katika mwezi wa Ramadhani, basi mtu ana raha katika maidatu ta'am, aone hapa sijui kuna nini, hapa kuna hiki, kuna kile, wala hana hamu ya kula baada ya kufuturu. Atakula kitu kimoja vile atawacha, ambapo angelipika kiasi akala akatosheka. Lakini siku ya pili ukiangalia zibala hizi, inaitwa nini, mapipa haya, utakuta vyakula vimetupwa na kuna watu wamelala njaa na wamefunga, na watu wamefunga na wakalala na njaa juu. Kile alichokula pale kufuturu basi haya yafanyika. Na hii pia tufahamu ni katika neema, na watu wakizichezea watatamani. Wallahi tuogopee ifikie wakati watu watamani ile neema, kuiona haioni ile neema. Na wewe jua, Aisha radhiallahu anha katika hadith thabit an Nabi sallallahu alayhi wasallam, sahahu Sheikh Al-Albani, anna Nabi sallallahu alayhi wasallam dakhala fi hujriha, anaingia katika chumba cha Aisha radhiallahu anha, akaona kipande cha mkate kimetupwa kando, alayhi salatu wassalam. Akachukua kile kipande cha mkate akakifuta ule uchafu, akakila Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia Aisha, chunga neema ndivyo zinavyopotea katika majumba. Leo sisi ni vingapi twavitupa katika mapipa? Na hizi ni indharu shar, Ni alama kuwa hizi neema zitakuja kutupotea ikiwa tutaendelea kuwa hivyo. Siseme tunazo, ziko nyingi, tuzitaisha lini? Wallahi, soma katika Quran watu ambao walichezea neema za Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa vipi. Soma suratu Saba, laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lah baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Allah amewapa kila wanachokihitaji. Mufassirin wasema yale matunda walioruzukiwa katika miti yao, ilikuwa mkulima akipita kwenye shamba lake hubeba kama kapu kichwani bila ya kutunda, apite akimaliza ile gusagusa lile kapu lishajaa bila kutunda, yale matunda yalivyokuwa mengi. Faqalu rabbana ba'id baina asfarina wa dhalamu anfusahum faja'alnahum ahaditha wa mazzaqnahum kulla mumazzaq. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema wabadalnahum bijannatayhim jannatay dhawatay ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Wankula kunazi baadaye, kunazi miti vya miba miba nini ndio kiliobakia. Haya yako katika Qur'ani yameelezwa watu waliokufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio ulikuwa mwisho wao. Wewe kutoka wala tufaa sasa utakula kunazi wewe mpaka ukome, ndio uliobadilishiwa tena. Wa shay'in min sidrin qalil, chache tena hizo. Kwa hivyo neema Allah subhanahu wa ta'ala alizowapa wanadamu watakikana wazishukuru ili zibakie. Na chukua hili, wako watu ambao ni mifano hai waliochezea neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akampa uwezo na neema, akatumia neema kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akaibadilisha ile neema ikawa badala yake ni ufakiri, badala yake ni kadha, badala yake ni kadha. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik. Na nyinyi mna mifano hai mingi sana. Mtu yuko katika neema, ghafla ameanguka, hajijui yuko wapi. Sema oh ni hivi, oh ni vile. Wajua aliamiliana vipi na neema za Allah subhanahu wa ta'ala, alizitumia vipi neema zake. Ama Allah subhanahu wa ta'ala amekupa neema, wewe kazi yako kutinda mijigombe ya maulidi tu. Sasa hivi wataanza kuchezea neema za Allah subhanahu wa ta'ala, achinje mijigombe ya maulidi, watu wale mitele na nini, afu safari tutawaonyesha mawahabi. Si upumbavu, safa safa. Anta tal'ab bini'amillah, wacheza na neema za Allah subhanahu wa ta'ala fi albid'a wal khurafat. Watu watumia neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia isiyo kweli. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik. Hii neema itapotea ikiwa watu wataichezea. Neema yoyote Allah aliyokupa, hata neema ya Uislamu, usiichezee neema ya Uislamu. Ufanyie kazi Uislamu kikweli kweli, au sivyo Allah atakupokonya neema kama ile, kwa sababu ni yeye ndiye aliyekupa. Nani hapa aliyeomba kuwa azaliwe Muislamu ama awe Muislamu? Hata anayekuwa Muislamu hajaomba siku moja kuwa awe Muislamu. Ni Allah ndio alimneemesha kwa neema kama ile. Neema ya kuwa wewe ni mtu wa sunna, kafanya mchezo na istihza na sunna za Mtume sallam, mkuta ghafla mtu hayuko tena katika sunna za Mtume, mubtadi'. Washangaa polepole warudi nyuma, polepole warudi nyuma, mwisho wamuona yuhudhuria hadhara za dhikiri, hadhara za matwari, sijui nini. Huyu si yule alikuwa akisema ni bid'a, lakini polepole, kwa sababu aliichezea ile neema Allah alompa. Hii ni neema kubwa wallahi. Allah akikujalia wewe katika iman, Muislamu tena mtu wa sunna. Imam Ahmad alimsikia mmoja katika wanafunzi wake, alhamdulillah ala ni'mati Islam, qala was-sunna was-sunna, hadhi neema adhima Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanadamu. Atakikana amshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii neema. Na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala si kwa matamshi peke yake, bali pia kwa vitendo. Qala Allah ta'ala, i'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadiya ash-shakur. Kwa hivyo shukr yafanywa na kwa vitendo pia. Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema Alizokuruzuku nazo. Watahawuli afiyatik wa fujaati niqmatika wa jami'i sakhatika. Allahu musta'an. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب الدعاء عند الغيث والمطر. دعاء wakati mvua inaponyesha. Na huu mlango umeingiliana kwa uzuri sana katika hizi haya masiku tunaoishi. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha rehema zake, alhamdulillah. قال حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا سفيان عن المقدام بن شريح ابن هانئ عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رأى ناشئا في أفق من آفاق السماء ترك عمله وإن كان في صلاة، ثم أقبل عليه، فإن كشفه الله حمد الله، وإن مطرت قال: اللهم صيبا نافعا. ما شاء الله. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رأى ناشئا في أفق من آفاق السماء. الناشئ أي السحاب المقبل، سحابا لم يتكامل اجتماعه في آفاق السماء. Mtume صلى الله عليه akianza kuona viwingu vyaanza kukusanyika, vile viwingu tunavyoviita ndio viwingu vya mvua, akiona vimeanza kukusanyika pambizoni mwa mbingu, taraka amalahu, huacha kazi zake zote, khaufan min an yakuna dhalika an-nashi'u rasula adhabin. Mtume sallam alikuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, akichelea isije ikawa hiki kiwingu nini ni adhabu. Sisi hatufikirii isipokuwa ni mvua tu. Basi tukiona kiwingu sema mvua ile bana yaje, alhamdulillah mvua yaje kweli, lakini yaweza kuwa upande wa pili, yaweza kuwa nini ni adhabu. Kama ursila ila qaumi Hud, watu wa Hud walipigwa na jua kali sana na joto, ukame, kisha wakaletiwa kiwingu, sema hadha aridhun mumtiruna, mvua iyaje, kumbe ndio nini, rihum fiha adhabun alim, ni upepo ambao ndani yake ni adhabu kali iliyojua. Tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha, kila kitu kikaharibiwa kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fa asbahu la yura illa masakinun, kila kitu kikaangamizwa, yamebaki majumba peke yake. Kwa hivyo Mtume صلى الله عليه وسلم kana yamziju baina alkhawfi warraja, akikusanya baina vitu viwili, khof na matarajio. Qala sallallahu alayhi wasallam, Allahumma sayyiban nafi'an, ikiwa itateremka ni mvua, akiomba hii dua, Allahumma sayyiban nafi'an. As-sayyib ma sala min al-matar, وهو منصوب بفعل مقدر، أي اللهم اجعله صيبا نافعا. Imekuja mansub Allahumma sayyiban nafi'an kwa fi'l muqaddar, Allahumma ij'alhu sayyiban nafi'an. Amuomba Allah subhanahu wa ta'ala aijalie ile mvua iwe ni ya manufaa. Nafi'an liyakhruja bidhalika wa min dhalika as-sayyib ad-dar, kwa sababu ziko mvua ambazo zikija husababisha madhara. فالنبي صلى الله عليه وسلم يسأل الله تعالى أن يجعله صيبا، وقد يكون نافعا وقد يكون ضارا، فوصفه بالنفع فقال اللهم صيبا نافعا. Mtume صلى الله عليه وسلم mwanzo ameomba iwe ni mvua, baada ya kuwa ni mvua iwe ni mvua yenye nini? Manufaa, wala sio maafa. Kana Rasul sallallahu alayhi wasallam يدعو بهذا الدعاء لأنه أعرف الخلق بالله.
Shadid al-khawf wal khashya min Allah rabbil alamin, alikuwa akimwogopa zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, na ni mjuzi zaidi anayemfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa ujuzi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akaomba mvua iwe na manufaa ndani yake, kwa sababu ajua yawezekana kuwa na nini na madhara. Kwa hivyo hii ni dua ambayo atakikana Muislamu ashikamane nayo. قال رحمه الله تعالى: باب الدعاء عند الموت. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن إسماعيل قال حدثني قيس قال أتيت خبابا وقد اكتوى سبعا. Nimjilia Khabbab na alikuwa amefanya kei, amechomwa sehemu saba. Waqal, kisha akasema maradhi yamemzidia. Laula anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nahana an nad'u bil mauti la da'awtu bihi, lau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutukataza sisi kuyaomba mauti, mimi ningeomba mauti kwa yale maumivu yaliyokuwa amempata. Lakini akajifunga na mafunzo ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La yatamannayanna ahadukumul mauta lidhurrin nazala bihi, asitamani mmoja wenu mauti kwa sababu ya madhara yaliyompata. Fanya subra. Ikiwa kutamani mauti, waambie usitamani wala kuyaomba. Kefu wale wanaokwenda kujiua kabisa, eti shida zimemzidia, yasema dunia dabir alayhi, kama wanavyosema hadhara, msema dunia dabir alayhi, dunia inampa mgongo, haimtizami, sio suluhisho. Aenda bridge pale, si hata atakuogelea, atafuta mahali pale kwenye lile jiwe, wao wafanye hivyo wale, kisha ajirusha, kichwa kimepasuka mara mbili, shida zake zote zishaisha. Ndio zaanza hivi shida, ndio zaanza hivi. Nani anakuambia zaisha hivyo? Wallahi haziishi hivyo shida, na wala hakuna mtu atapewa mtihani zaidi ya vile alivyo. Fanya subra, muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala, fanya tauba, fanya istighfar, Allah atakuondolea shida ulizokuwa nazo. Unasema shida nyingi mpaka najiua mimi ndio ni save, niondoke kwenye dhiki. Pengine ana madeni mingi ndio itamsaidia hiyo, haimsaidii chochote. Na hili jambo halifanywi na Muislamu, akilifanya kafir maagul, kwa sababu hana dini na umwelekeza. Lakini Muislamu atakikana ajifunge na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, asijitie kwenye mitihani kama haya. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.